Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Carry Mastory, Paula na Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny bana leo ameweza kuachia video yake ambayo ameshirikishwa pamoja na mwanadada Gucci, ambaye pia Gucci tunakumbuka alikuwa hivi karibuni alikuwa Tanzania, amekaa kama almost kama siku 4 hivi baada ya ameondoka kurudi nchini Nigeria. Sasa video yao imeweza kutoka leo na Rayvanny aliweza kushare kwa Instagram kwamba kitu kiko YouTube sasa hivi, unaweza mkaenda ku view, mkaangalia kina ubora gani, Rayvanny kaua au ameuliwa na kale kamdada. Sasa Paula yeye pia kama kawaida yake siku hizi ameshakuwa ni mtu ambaye anakuwa ana promote sana kazi za Rayvanny. Anakuwa ana promote, ana post Insta story au anaimba yeye mwenyewe. Hiyo ni yote tu ni kumsupport mpenzi wake aweze kufika mbali zaidi. Unajua Paula anafuatiliwa na watu sasa hivi, watu wengi. Kwa hiyo kuna watu wasipate taarifa kupitia kwa Rayvanny wakaipitia kwa Paula, kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye anafuatiliwa sana Paula. Kwa hiyo akawa ameposti video hiyo ambayo ni ya Rayvanny akiwa ameshirikishwa na yule mdada Gucci. Sasa Carry Mastory baada ya kuona vile akasema kwamba jamani, huyu mtoto huyu anajifanya ana mapenzi ya kweli kwa Rayvanny, lakini hajui kama anaibiwa. Umeona, hajui kama anaibiwa. Sasa yeye amekuja akamposti akasema kwamba jamani, kuna mtoto wa mtu anapigwa tukio bila kujua yeye. Akasema kwamba Paula anaposti video ya Rayvanny, alafu wakati huo huo huyo Gucci anamchukua Rayvanny. Kwa maana yake anaamini kabisa Rayvanny sasa hivi atakuwa anatoka kimapenzi na mwanadada Gucci. Ndio maana anasema kwamba kuna mdada anaibiwa, kuna mtoto wa watu anaibiwa bila kujijua, alafu bila aibu na yeye maskini wa Mungu anaposti video hiyo bila kujua kwamba mambo ni moto sasa hivi, umeona. Kwa hiyo wanampa tahadhari kwamba kuwa makini sana, unemsifia unemchekea, kumbe yeye anakuzunguka. Sasa baada ya kusema hivyo, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, mengi sana sana sana. Wewe hapa sema kwamba wewe hata huna bwana, ndio maana unakaa kusema mahusiano ya wenzako. Carry Mastory, na wewe siku moja uposti tumjue mpenzi wako, maana kila siku ni kuongelea mahusiano ya wenzako, tumechoka. Watu wanamwambia Carry Mastory, of course inakuwa siku moja naja posti mpenzi wako watu wamjue. Wasema kwamba mwacheni mtoto wa jamani, eti mwacheni mtoto wa Singomaza ahangaikie keki yake. Wasema kwamba mnajisumbua bure. Huyu ni shabiki wa Paula, anaitwa Paula Kajala. Anasema kwamba mnajisumbua bure na maneno yenu, mimi nipo. Wasema kwamba kazi ni kazi. Anasema kwamba mdangaji ataachwa tu, ipo siku yake atalia zaidi ya Rayvanny. Wanasema kwamba kajinga hata akakiki akatoto, lakini kanajilazimisha tu kudate na star. Wanasema kwamba alafu eti Hamisa alimpeleka kwa Rayvanny wakati ye mwenyewe ndo anajipeleka. Mamake akaamua kumsingizia Hamisa ndo alimpeleka kwa Rayvanny. Unajua kipindi kile skendo kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa mwezi wa pili tarehe kama 14 hivi, ilikuwa ni siku ya wapenda nao. Baada ya kuwa zimevuja zile videos zikawa zinaonekana Rayvanny yupo na katoto ka Paula kwenye gari na akawa kanamuita I love you dad, vitu kama vile. Mamake alikuja akaandika ujumbe mrefu sana kusema kwamba aliyesababisha yote ni Hamisa Mobetto. Hamisa ndo alikuja kuniomba, nataka nimtoe mtoto wako ranchi, akamchukua nikamkubalia kwa sababu Hamisa ni kama mdogo wangu, nikawa nimemkubalia mchukue, na alikuwa sio mara moja kumchukua, kama amempeleka, kumbe alimpeleka kwa Rayvanny, vitu kama vile. Sasa watu wanakuambia mwisho wa siku Paula ameshadhihirisha ni mpenzi wa Rayvanny, lakini mamake alimsingizia Hamisa. Unasema kwamba ona mtoto mdogo anavyokula bata na wewe upo upo tu na bichwa lako kama pasi ya mkaa, wewe Carry Mastory. Unasema kwamba utamwambia nini akuelewe sasa hivi? Huyu mtoto ameshazama penzini kwa Rayvanny, so hasikiki, ashikiki wala asikii. Wanasema kwamba shule hataki, tutamuelewesha huku huku mtaani, tusikate tamaa, tuendelee kumfunza, atafunzika. Wanasema kwamba ilomkuta mamake atamkuta pia. Mimi nawaambieni kama utani, tuko hapa Instagram, mtakuja kuniambia. Wanasema kwamba bwana hakupendi, jiengue mapema bibi wewe. Wanasema kwamba nipo, anasema nipo hii, anasema nipo hii kiki ya nyimbo mpya ya collab ya Vanny Boy na huyo Gucci ni kiki tu, hakuna kitu chochote. Wanasema kwamba nimecheka kwa nguvu. Anasema kwamba Carry Mastory, alafu kaka yetu mbona ile kofia kila picha jamani, mbona aibu, si arudi tu Bongo. Ndio nakwambia Diamond kila picha zake sasa hivi anapiga picha akiwa na kofia moja.
Kwa nini asirudi tu nyumbani akaja kusuka? Wewe anasema kwamba kinaona wivu hapo Kikalima Story. Anasema kwamba wambea hamnaga jema, mwacheni mtoto wa watu afurahie wakati wake huyu jamani. Anasema kwamba haha, tutampea pressure Kalima Story mtoto mwenzetu. Anasema shule anaenda lini jamani? Anasema kwamba sema katoto kazuri. Anasema kwamba Paula ni nani haswa? Mbona mimi sielewi? Anasema kwamba acha uchawi mavi wewe Kalima Story. Anasema kwamba Kalima Story mapenzi ya shida yamemfanya mpaka nao Mange Kimambi anamuona Official Alikiba yupo single na anampamba sana, mwache mtoto wa watu na yeye ampambanie nafasi yake. Wanasema kwamba afu soma hiyo comment ya tatu, ila watu du. Wanasema kwamba sidhani. Wanasema kwamba jamani ambao hamjaona video ya yule kaka levu matangazo. Wanasema kwamba wanasema Kalima Story wewe nawe kaa kimya, umekuwa mtabiri tambi tambi tu siku hizi hata ueleweki. Vanny Boy si wapo kazini na Paula ana support partner wake. Sasa hapo kuna ubaya gani? Wanasema kwamba kama Rayvanny aliachwa na mtoto juu, yani huyu mtoto angekuwa anatulia, maana soon ataanza kuzungukwa na mastaa na ataachwa. Wanasema kwamba Paula amemharibia Rayvanny, Paula amemharibia Rayvanny nyota tangia aanze kuwa naye kimziki. Vanny Boy anashuka tu kila siku, bora angekomaa na Rayvanny wake na sio huyo mwanadada Paula, anamalizia nyota yake. Wanasema kwamba jamani, mwacheni mtu malife yake, acheni wivu. Wanasema kwamba baada ya kusikia Akili anatoa nyimbo na yeye kama atoe nyau nyau huyu. Wanasema kwamba Kalima Story wewe ni mbwa huyu, acheni mambo ya kipuzi. Watu wanatukanana hapo hivi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kuwa amemposti mwanadada Paula akiwa amesupport video ya mpenzi wake ambaye ni Rayvanny, ngoma ambayo inaenda ni Jennifer Remix ikiwa ni ya Gucci, amemshirikisha Rayvanny. Kwa hiyo kufanya vile Kalima Story amegeuza story na kwamba utaachwa utalia. Watu wanamtishaga kila siku kwamba ataachwa na hapo hivi anazungukwa, asivyo manake Rayvanny asivyo anatoka na mdada Gucci. Kwa hiyo yeye anaendelea kusupport, lakini ukweli ni kwamba hawapo wote tena, wapo kimahusiano, wapo na Gucci. Mwisho wa siku atakuja apige tukio waachane. Lakini mimi ninavyojua mimi sidhani kama Rayvanny anaweza kafanya hicho kitu kwa sababu anakapenda aka mdada, ndio maana unaona hadi anapewa bodyguard, analindwa vitu kama vile. Kwa hiyo sidhani kama Rayvanny anaweza kafikia tu akaamua kaacha tu, yani bila sababu ya msingi. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo, na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye, endapo Mola akijalia.